Hi guys, karibuni tena darasani na leo nitakwenda kuwafundisha tofauti ya steaming hizi mbili ambazo unaziona hapo mbele yako, lakini pia matumizi yake ambayo unatakiwa utumie hizi steaming mbili. Ya kwanza tutakuwa nayo hiyo hapo unaiona ya mayonnaise, alafu pili tutakuwa na hiyo hapo ya olive. Zote hizi ukiangalia zinatoka kwenye kampuni moja na tunaamini kwamba zote zinatengenezwa na olive oil. Sasa tutakwenda kuiangalia hiyo mayonnaise kwanza. Unaiona jinsi ilivyo yenyewe ni steaming moja nzuri sana sana sana. Ni steaming nzuri ambayo inatoa matokeo mazuri zaidi. Hii tunaweza tukatumia wote, mtu mwenye nywele ya dawa na asiyekuwa na dawa. Lakini tuna recommend sana wale wenye nywele ambazo zina shida kwa steaming za kawaida ambazo sio za gharama sana. Nywele yako ina shida, nywele yako imekatika, unaweza ukatumia hii steaming na ikakupa matokeo mazuri kabisa. Na bei yake ni affordable kabisa, ni bei ambayo kila mwananchi anaweza akaimudu kununua. Ni steaming moja ambayo inatoa matokeo mazuri, ukiweka kwenye nywele zina shine vizuri, zinakuwa laini, inachambuka vizuri. Lakini pia faida yake nyingine, anaweza akapaka mtu yoyote. Steaming ya mayonnaise unaweza ukaapply mtu mwenye nywele nzito, mwenye nywele nyepesi, anaweza akaweka. Unaona jinsi ambavyo inaonekana. Ukifungua ndani ni laini sana na ni nzuri kwa sababu inatoa matokeo mazuri. Mtu akifanya nywele inachambuka na inalainika vizuri, na baada ya kuweka inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Haya, tuangalie hii namba mbili. Hii namba mbili na yenyewe pia inatengenezwa na matunda ya olive hivyo hivyo. Yenyewe ndani ukiangalia iko mfumo kama mafuta. Na tunapendekeza sana, huwa napenda kuwashauri sana watu wenye nywele natural ambao wanatamani kuwa wanafanya steaming ya kipekee kwamba ya nywele natural wawe wanatumia hii hapa. Lakini haimaanishi kwamba mtu ambaye nywele yake ina dawa pia asitumie. Kama umeamua kutumia products za olive, labda unaweka dawa ya olive oil, ungependa pia kutumia dawa yake, tunakushauri hiyo. Lakini kuna wale ambao huwa mnaulizaga unapenda kwamba utumie vitu vyenye asili ya unatural, tunashauri sana utumie steaming hii hapa. Utatumia steaming hiyo, pia utatumia na mafuta yake ya maji ya olive kwenye nywele yako natural, utakwenda kunishukuru kwa matokeo ambayo utayapata. Kwa hiyo zote mbili ni kampuni moja ya olive, lakini unaweza ukatumia kwa matumizi tofauti. Hair mayonnaise unaweza ukatumia mtu mwenye dawa na usiye na dawa. Na hii nyingine pia ya olive unaweza ukatumia mtu ambaye ana dawa ama usiye na dawa, lakini tuna recommend zaidi mtu ambaye nywele yako unapenda kutumia vitu ambavyo ni natural, basi tumia steaming hizi mbili kwa sababu tunaamini zinatoka kwenye kampuni ya olive. Unaweza ukatumia zenyewe na ukapata mafuta yake. Mafuta ya olive yapo, na kwa wale wenye nywele natural tunashauri zaidi utumie mafuta ya maji, sana sana mafuta ya olive oil. Kwa hiyo unaweza ukatumia steaming mojawapo kati ya hizi mbili na ukatumia mafuta ya olive oil, yanafaa kabisa na utapata nywele nzuri. Kwa hiyo hili nimejibu swali la wale ambao wanapenda kuwa na nywele zao natural na kutumia products za aina moja. Lakini pia haimaanishi kwamba wewe ambaye nywele yako ina dawa hutumii, utatumia steaming hizi, hasa hiyo mayonnaise unaweza ukaitumia na haichagui, zote hizi mbili hazichagui type ya nywele. Mwenye nywele nzito, mwenye nywele nyepesi anaweza akaweka. Ndio maana nimelileta hili somo ili kuweka vizuri watu kuelewa kwenye hizi steaming mbili. Kwa hiyo utakapoona steaming hizi mbili mojawapo, nunua, nenda kaweke kwenye nywele yako, iwe nzito, iwe medium ama iwe nyepesi, weka na itakupa matokeo mazuri kabisa. Tofauti na zile nyingine ambazo tulileta madarasa yake zinakuwa na type za nywele, zinachagua. Kuna nywele nzito, nywele nyepesi, medium, wanakuwa na makundi yao ya kuweka. Hizi anaweka mtu yoyote, mwenye dawa, usiye na dawa, lakini pia kwenye kundi la aina yoyote, nywele nzito, nywele nyepesi pamoja na medium, unaweza ukaweka hii. Kwa haya machache mimi napenda niwashukuru, tukutane tena darasa linalokuja.